Siku ya leo ni siku ya vijana duniani na tutazungumza mengi kuhusiana na vijana, na tulikuwa tunaua ndege wawili kutumia jiwe moja, na tumemalizana na ndege wa kwanza, na kwa sasa tunaweza kulenga ndege wa pili ambaye yupo hapa kuzungumzia haswa masuala yanayofungamana na vijana na sanaa. Ni kivipi vijana wanaweza tumia sanaa kuhakikisha kwamba wanapitisha ujumbe pamoja na masuala yao kama vijana ambao wangetaka waweze kusikika pale nje, na ni jinsi gani pia unaweza kujitwalia kipato kupitia kwa sanaa wewe kama kijana pale nje. Na yote yataweza kuzungumziwa na mgeni wangu wa pili ambaye ataweza kueleza nafasi yake kwenye jamii na anatokea kwenye kikundi kipi, na si mwingine bali ni Bi Alphama Nduta almaarufu kama Lady Captain. Good to see you. Mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Right. Sijui hiyo inaitwa hiyo style ya kufunga hiyo kitambaa. How do you call it?
Wewe bora umeona tumefunga bana.
The African style.
African style, African woman.
Right. Bila shaka. Nimependa nayo. Karibu sana Boss TV.
Asante, nashukuru.
Mimi naitwa Shadrack, wewe unaitwa nani? Kwa faida ya mtazamaji.
Mimi naitwa Alphama Nduta. Watu wengi wanapenda kuniita Lady Captain. Natokea maeneo ya Kisauni katika group ya Wakombozi Arts Youth Community Based Organization.
Right. Lady Captain.
Yeah.
Inatoka wapi Lady Captain? Una kaptenia wapi?
Well, Lady Captain ni jina yenye nilipewa na beshte yangu wakati tulikuwa tunafanya project. Nilikuwa napenda kufanya kazi sana na captain wawili ambaye mmoja alikuwa anaitwa Captain Anwar na Captain Vini. Sasa rafiki yangu
Captain wa meli, captain wa, unajua captain wengi.
Okay, hao walikuwa ni makaptains wa mpira na captain wa jamii.
Oh, mpira.
Sasa mmoja ni wa mpira, mmoja ni wa jamii. Sasa rafiki yangu akanambia venye we wapenda sana kufanya kazi na hao makaptain. Sasa venye hao ni wavulana, wewe ni lady captain kwetu. Nikamwambia lady captain yenyewe inakaa ni unique. Sawa, mimi nitakubali kuwa lady captain. Then one day nikasema acha nijiite Lady Captain 001. Akarudi akaniambia wewe si Lady Captain 001, wewe ni lady captain wa dunia. So 001 eliminate, wewe ni lady captain kwetu.
Right, usijilimit hapo 001.
Yeah. Yeah.
Right, very true. Nini kinakupa msukumo wewe kama msichana kuzungumzia masuala ya vijana mpaka kufanya kazi na makapteni kama unavyosema?
Well, nilianza na kwetu. Wajua mtu wa kwanza huanza na kwenyu. Ukiangalia Kisauni venye watu wanasema dhana ya Kisauni ni mbaya sana. Mtoto akimwambia si ukweli, kwa sababu sasa hii Kisauni si kama zamani.
Ni dhana ama ni ukweli?
Kwa sababu mimi kama kijana nimefanya kazi penye nimetoka. Kwa hiyo naweza kukuhakikishia kuwa Kisauni ya sasa si kama ya ilivyokuwa pale zamani. Sasa msukumo wenye ulinipatia mpaka mimi nikaweza kufanya kazi na watu na pia niweze kuhakikisha kwa jamii yangu itakuwa bora. Niliangalia venye vijana wanadhoofika, wanadidimia kwa sababu hawana ile knowledge. Ni nini yenye tunaweza fanya kama vijana, ama ni nini yenye tunaweza kupata ili tuweze kubadilisha miji yetu, ama ni nini tunaweza fanya tukaweza kuboresha miji yetu. Sasa sisi tukaungana, tulikuwa na wenzangu hapo, tulikuwa tumemaliza form 4. Sasa tukasema wacha tu tuunde group yenye itasaidia jamii na yenye itavuta jamii, kwa sababu wakati huo ilikuwa Kisauni ilikuwa yani tuseme shoot to kill. Walikuwa wanasema hivyo wenyewe kwa sababu vijana walikuwa wameharibika kabisa. Hata nilikuwa ukimwambia mtu naenda Kisauni yu waogopa. Lakini sasa hivi fika Kisauni.
Mimi mwenyewe.
Fika Kisauni, hata mimi naweza kukupeleka walk Kisauni. Wewe utafurahi.
Unajua tukiwa na wewe pengine I might be confident enough, lakini nikiwa peke yangu na zile story nasikia huku na huku.
Ya, sasa hii ukifika ni kuzuri kwa sababu tumeketi na vijana. Najua mimi na wewe tukizungumza tunaelewana kuliko nilete mtu mzima ambaye hataelewa shida yangu. Nikizungumza na wewe, wewe waweza nielewa na unaweza kunisaidia jinsi gani naweza tatua.
Right.
Kwa hivyo tuliketi na vijana tukabadilisha kabisa, ndio maana tukajiita Wakombozi. Tumeamini kuwa tutaikomboa ile Kisauni na tumeikomboa.
Na mtazidi kuikomboa.
Yeah. Tunazidi kuikomboa.
Kwa hivyo kwa sasa hivi mnaona pengine matunda ya kazi yenu?
Matunda kazi yetu yapo, tena yapo mazuri sana, kwa sababu kwanza tupenda kushukuru shirika la Haki Afrika la kutetea jamii kwa sababu wametupatia empowerment kama vijana pale Kisauni. Si mashirika mengi ambayo yanaweza kufanya kazi kama ile, lakini Haki Afrika walikuwa mstari wa mbele kuja kutushikilia mkono wakati ilikuwa tuanza 2019, ilikuwa hatujui tutaanzia wapi, hatujui tutaanza vipi, ndio tuko wageni katika hii sekta. Lakini tulipokutana na patron wetu ambaye huitwa Mandingo, watu wengi wanapenda kumuita Boss Mandingo, lakini anaitwa Ahmed Hassan, aliweza kutushika mkono na kuweza kutuunganisha na shirika lile na tukaweza kufanya kazi mpaka sasa penye tupo tuna uelevu zaidi. Yeah.
Right. Na where do you see yourself nyinyi kama Wakombozi in the next few years? Mnajiona kufikia wapi?
Tunajiona tu, yani tuko hapo penye sisi tunataka, tuko juu kabisa. Maana sasa hivi bado, yani sasa hivi sisi tunasema ndio tuanza.
Tumeanza, lakini sasa ndo tumeanza vizuri. Kwa sababu wakati ule ilikuwa mwanzo tusafishe, si mtu mwanzo uanze kusafisha nyumba, alafu ndo iangalie venye iko, hivi bado haijanipendeza, acha niendelee kuibadilisha. Kwa hivyo sasa bado tunabadilisha. So in some few years to come tunajiona tuko pale juu penye tunaweza hata ita ma CS, njoni tukae bana, Kisauni iko hivi na hivi. Mtu wenyewe tukija tukimwambia kuna mkutano yuweza fika, maana wavulana wengi sasa, vijana wengi ukimwambia kuna mkutano basi na mapolisi, hayo watupeana bana, watupeana. Hata hawajui kama ni right yao kuitisha lift wakati gari ya polisi yapita, ni right yao, lakini hawa yani wanaogopa lift.
Atuitishe
Waweza itisha lift kwa gari ya polisi, ni right yako wewe.
Right.
Waweza mwambia bana, mimi nafika pale sina fare, naomba unipeleke, na akakupeleka ukiongea naye vizuri. So sasa tuna plans zenye tunaweza ita hao watu wa sekta ya mapolisi, ma CS, na tunaweza keti nao na tukaketi na vijana tukazungumza shida zenye zinatusumbua na jinsi gani tunaweza badilisha.
Bila shaka.
Yeah.
Right. Ni pengine hujasema basi nafasi yako pale kwenye hiyo Wakombozi, una cheo kikubwa, waambie.
Okay, sawa. Katika Wakombozi Arts Youth Community Based Organization, mimi ni Deputy Executive Director. Executive Director wangu akiwa Said Shaban Amur.
Right.
Yeah.
Bila shaka ni cheo hicho chaja na mshahara vizuri. Tukirudi katika shughuli ambayo mnaifanya nyinyi kama Wakombozi, kuna hali ile ya kuzungumzia masuala ya sanaa pakubwa. How do we go about mambo na sanaa na vijana?
Well, sanaa kwetu Wakombozi ndio uti wa mgongo. Sanaa ndio ilitukutanisha pamoja wakati tulitoa series yetu ya kwanza ambayo ilikuwa inaitwa Kisauni Half Life, maisha ya pale Kisauni vile yalivyo na jinsi gani vijana wanateseka. Kwa hivyo sanaa iliweza kututoa mtaani, tukaweza kuungana, tulikuwa vijana kama 40, tukaunda hiyo series, tukawa tunaifanya vizuri. Sasa tukawa tunapendelea sababu ya kukaa nyumbani kupoteza time naenda kukaa maskani kula mgoka. Ikifika saa 8 nafaa kufika Wakombozi, niende nikasome script yangu, najua by Saturday nafaa kushoot. Sasa ilikuwa tumetoa watu maskani tunafanya nao kazi sana. So sanaa kwetu ndo kila kitu. Yaani sanaa ndo mother wa Wakombozi Arts Youth Community Based Organization.
Na kupitia hiyo sanaa, pengine malengo yenu ya kutumia sanaa haswa ilikuwa ni nini?
Well, malengo yetu katika sanaa ilikuwa kwanza, ilikuwa tumesema tunataka ajira kwa vijana, kwa sababu ukiangalia vijana wengi hawana ajira. Lakini sasa tukaja tukakaa kupitia ile shirika la Kiafrika lenye nasema waliweza kutupatia kama business empowerments, business skills zenye mtu aweza anza. Kama mimi kijana, kumbe nikiwa na hii capital naweza anzisha biashara yangu, si lazima niajiriwe. So tukaona sasa badili ya sanaa ikuwe kama ajira kwetu, wacha tufanye sanaa ikuwe kama ya kudumisha amani katika mji wetu. So tukachukulia sanaa ni ajira na pia yadumisha amani katika miji yetu.
Right. Bila shaka. Na tukianza kwanza, kabla tujaweza kuzungumzia hiyo ya sanaa na ajira, sanaa na kama njia moja ya kupitisha ujumbe katika sanaa kama ajira, unahisi kwamba vijana pale nje wametambua hilo kwamba kupitia sanaa unaweza jipatia ajira?
Hawajatambua sana. Kwa upande wangu hawajatambua sana, kwa sababu ukiangalia kwanza kitambo ufikie penye afaa ufikie, kama mimi penye nilianza kuvolunteer. Lakini sasa kijana ukimwita tayari wiki ya kwanza, wiki ya pili, kama venye nilikwambia kwa tumeanza 40. Tukafanya hiyo series, lakini sasa venye walikuwa wanaona pesa haingii, tukadidimia, tukapungua.
Right.
Ile moyo wa kuvolunteer vijana hatuna. Lakini tungekuwa na ule moyo wa kuvolunteer ingekuwa tumefika mbali sana. Kwa hiyo vijana wengi sana wanategemea, mimi nikienda sasa hivi nikishafika nataka pesa hapo hapo. Ilhali hawajui kuwa mpaka utafute, mpaka ujulikane, mtu aone kazi yako ndio aweze kukuajiri. Yeah.
Right. Na kwa nini vijana wengi sasa ndo hawataki, hawana hiyo resilience na huo muda wa kuvumilia na kufanya kitu japo kwamba pengine malipo yake yatakuja baadaye? Kwa nini hawana huo moyo?
Wao wanataka kitu cha haraka, wanataka nikianza hivi tayari nimepata. Hawataki, yani wajua ambao where you reap is where you will sow. Wao hawataki, wao wanataka tu nikianza hivi nataka kufika hapa mahali. Hawajui hata yule alioanza, hata kama wachezaji boli lazima mwanzo waende training ndio waende wakacheze boli ndio waweze kufunga mabao. Lakini hawa vijana wetu hawajui hilo. Wao wanataka tu ni hivi na ni, yani chenye wao wanataka ni hicho. Lakini ukiwaeka chini uambie paka tupitie volunteerism, paka tufanye kitu fulani na fulani, wao hawataki. Hiyo ndio shida kubwa sana.
Bila shaka. Napenda jinsi unavyotumia mifano ya mpira sana. Sijui kama wewe ni mchezaji kimpango.
Ni vile nimekaa na makapteni.
Lakini ni vizuri kwa kile ambacho mnakifanya huko nje. Lakini pia katika swala hilo la kuzungumzia ajira na sanaa, ndio unaweza ingia kwenye sanaa kuweza kutafuta ajira, lakini it takes a lot kitambo hiyo ajira uanze kuiona na mapato yake.
Pengine wahitajika kufanya nini kuhakikisha kwamba unajenga sanaa kuwa ajira sasa?
Katika sanaa yahitaji uvumilivu kwanza, kwa sababu waweza ingia kwenye set ukaambiwa fa deliver emotions kama tuseme za huzuni, hapo hauna huzuni, hauna machozi, hauna kitu. Sasa ukipewa kama hiyo part hauna hicho kitu, itabidi utolewe tu. Sasa ni wewe mwenyewe ujikakamue. Ah, mimi nimeamua hii sanaa ndo kila kitu kwangu, nijikakamue, nihakikishe nikiambiwa kama ni set ni ya huzuni, ni ya huzuni, kama nafaa kucheka nafaa kucheka hivyo. Lakini pia ukiangalia soko pia ni dogo sana. Ukiangalia huku Mombasa, kama tuna play, tuna skits, tuna series zetu mpaka tupeleke Nairobi. Huku Mombasa ni nadra sana kupata ofisi, na pia mpaka mjuane. Ndo sisi tukasema kitambo tufike huko kwenye ma TV, wacha tuanze na hapa kwetu.
Right.
Ndio maana sisi tunapenda sana kufanya skits na stage plays.
Right. Na tutakuwa tutakuuliza pia pengine katika kufanya shughuli zenu pale Kisauni kupitia sanaa imeweza kusaidia kivipi kuleta mambo na utangamano pamoja na amani na security kuwa sawa pale Kisauni kupitia sanaa, mliweza kufanikisha kufanya hilo vipi? Lakini papa hapa kwenye ajira na sanaa ndipo kuna changamoto ambazo mnapitia, kama hivyo tuseme kwamba lazima muwe na networking ya kufika mahali mnataka kufika. Mnahisi kwamba mumesaidiwa kwa kiwango kipi na serikali kuzungumzia swala zima la ajira na sanaa?
Well, upande wa serikali kivyangu mimi naona wanafanya juhudi zao, lakini pia wangekuja huku chini kabisa, waache kuzungumzia huko juu, wafike mpaka kule chini, kwa sababu ukiangalia huko chini ndio kwenye watu wengi. Hawa huku juu sawa, hao washaomoka wanajulikana.
Naam.
Je, hawa ambao wanaanza?
Sasa kwa mfano sasa ndipo wao umewakujia pale chini, what exactly do you want ifanywe differently kuhakikisha kwamba sanaa inakuwa vizuri mashinani?
Okay, sawa. Kama utakuja kule chini, sisi wajua twatrainishana wenyewe kwa wenyewe. Ukija tuletee kama director mwenye atatudirect vizuri, mwenye atatuonyesha vizuri. Tuna ma script writers wetu. Ukija pale basi mletee kama script writer mwingine aje amfundishe zaidi, ampatie knowledge. Unajua ukimpatia knowledge pia naye atapeana kwa mwingine na hiyo chain itaongezeka. Kwa hivyo serikali wahakikisha wakija kule chini wakuje na kila kitu chenye sisi ambao hatujaanza kutoka katika huu upande wa kuonekana ama zile sanaa zetu zenye twafanya, waje watuboreshe na watupatie empowerment.
Right. Right. Hilo lafanyika ama lafanyika ndio kwa kiwango kipi na limewaridhisha?
Huko kwa kufanyika mimi sijaona kiupande wangu, kwa sababu sisi tuang'ang'ana wenyewe kwa wenyewe.
Haujaona?
Tuamini kuwa tukishikana sisi wenye tuko na zile elimu zetu ndogo, unajua kichwa kimoja hakiwezi toa mazao yenye vichwa vingi vinaweza weka. Kwa hivyo sisi tuamini tukifanya kazi sote venye watu tuko tunaweza toa kitu kizuri sana. Ndio maana hata sisi pale kwetu script writer wetu akituandikia script, wewe waileta basi ichambueni, tuichambue sote. Utapata mwingine amekuja na idea hii, mwingine amekuja na idea hii, mpaka kitu inatoka kitu tamu.
Right. Eneo la pwani ni eneo mojawapo ambapo kuna masuala ya drugs sana, hizi dawa za kulevya, na hususan vijana ndio wanaomulikwa pale. Ukizungumzia masuala kama yale, unahisi kwamba through sanaa pia jambo hili tunaweza litatua?
Yeah, kupitia sanaa tunaweza itatua sana, kwa sababu ukiangalia vijana wetu kusoma sasa ni shida. Uweze mpatia mtu gazeti hivi mwambie shika usome, yaani itakuwa ngumu. Vijana wetu sasa wanapenda kuangalia. Kwa hivyo tukikaa pale tukiona shida ya drugs ni hii na hii na hii, kwa hivyo effects zake ni hizi na hizi na hizi, tukae sisi kama wasanii tutunge skits ya kama 5 minutes. Nao pia huwa hawapendi kuwekwa vijana wetu. Ukimweka sana yuaboeka, hapendi. Kwa hivyo tutunge kama skit ya 5 minutes. Ujue katika hiyo skit kuna mafunzo, mtu anaweza jua, nikitumia drugs kumbe naweza kuwa hivi, nikishakuwa hivi kumbe kuna ma rehabilitation centers naweza kusaidiwa hivi, na pia jamii bado itanikubali katika society yetu.
Ndio hapo sasa kutumia sanaa kupitisha ujumbe.
Kutumia sanaa. Ya kutumia sanaa kupitia ujumbe. Yaani vijana wetu sasa wanapenda kuangalia tu sana.
Right.
Ukimwekea kijana, yani ukimwambia hii skit ni nzuri, akiangalia anaweza badilika. Kama sisi pale kwetu tulibadilisha vijana wawili wenye walitoka katika venye walikuwa yani, mpaka sasa hivi mmoja ni mvuvi na mmoja yuokota takataka. Ambapo pale kwetu tuna mkokoteni tunampatia, anafanya kazi yake, anajikimu kimaisha.
Right.
Yeah.
Bila shaka ni jambo zuri hilo kuona kwamba pia mnabadilisha vijana kutoka katika hali ambazo walikuwemo nazo, lakini papo hapo kwenye swala zima la vijana kupitisha ujumbe kupitia sanaa, Pengine nyinyi katika laini yenu ya kufanya kazi kama Wakombozi Youth, so far unaweza kutuambia mmepitisha ujumbe kama ngapi kando na mambo na drug abuse, pengine mnazungumzia lipi lingine?
Well, ujumbe katika jamii tumepitisha sana, kwa sababu pia hatuangalii mambo na drugs peke yake, tunaangalia mambo na peace. Hata juzi tuliperform 14th, tuliperform katika Forum Civ, katika CVE, wakati tulikuwa tumeitwa, ambapo main issue pale ilikuwa ni peace na talanta ni poa. So sisi tunaamini kuwa katika tukitumia arts yetu tunaweza kuleta amani katika miji yetu, tunaweza badilisha hawa watu kama wa drugs. Tukienda kama ma project zetu katika community, juu pia sisi tuna project, lazima tuwaonyeshe sana. Kama sasa project yenye inaendelea yaitwa Mimi ni Amani campaign ambayo ya run miezi 3. Kwa hivyo kupitia zile sana tumeweza kubadilisha sana miji yetu pale Kisauni here.
Right. Right. Na kuhusiana na pengine kupitisha ujumbe wa amani na usalama msimu huu haswa wa kipindi cha uchaguzi, unadhani kwamba ni key sana pia wa vijana waweze kujumuika na kuzungumzia swala la amani?
Yeah, sahi sisi pale hilo ndo lengo letu. Mimi ni Amani campaign ni ya kuleta vijana pamoja, kwa sababu ukiangalia katika msimu wa siasa vijana wengi wanatumika. Kwa hivyo skit yenye ambayo sasa yenye inaendelea sana pale katika ndani ya Mimi ni Amani campaign, vijana tukatae kutumika, pamoja tukatae kutumika. Mimi na wewe ni Kenya, Kenya ni mimi na wewe. Hiyo ndio ambayo yaendelea pale, kwa sababu ukiangalia siasa huwa yatutenga. Tumeishi miaka yote, miaka 5 tumeishi na wewe kama majirani, tumeishi kama ndugu, lakini ukiangalia mwanasiasa anaweza kuja kututenganisha kwa sababu ya 200 ama 500 peke yake.
Right.
Sasa hii tukiweka wale vijana tunawaambia mwanasiasa akija, mwambie wataka kitu fulani na fulani. Tunataka business empowerment kama vijana. Hata ukiangalia kuna video yenye ilikuwa imetrend juzi wakati Ghana youth walikataa michele. Wanataka kazi, hawataki michele. Kwa sababu ukiangalia mimi utanipatia chakula, itanikimu kwa mwezi peke yake. Je, hiyo miaka 5 inayokuja? Sisi tunaweka vijana chini. Jamani, yetu tukatae kutumika kama vijana. Mwanasiasa akija mwambie mimi nataka kitu fulani na fulani na fulani, akusaidie kama kijana.
Bila shaka umenikumbusha taarifa moja tulifanya jana, ambapo wakaazi wale wa Bangladesh kule walikuwa wanalalamikia ukosefu wa maji, na kuna mama moja alikuwa anazungumza kwa mori sana akisema kwamba yeye hataki food donations, hataki mambo mengine, yeye yataka maji.
Wa maji ya maji. Maji ni uhai.
Anasema tanki yake imekaa dry kwa muda, yataka maji.
Maji ni uhai.
Right. Na katika pia kuzungumzia swala la vijana na sanaa, kuna wengi ambao pia huingia na kwenye sanaa na malengo yao tofauti, tamaa zao wenyewe. Unahisi hao pia ndo wana derail zile efforts ambazo zimeweza kukua katika line hiyo ya sanaa, kwamba mtu pengine mmefanya naye kazi lakini yeye ana tamaa zake peke yake na ubinafsi wake peke yake, na ni kijana mwenzenu?
Hiyo nayo iko. Sisi pale kwetu tunapenda tukikaa sana sana wakati, kwa sababu kila Alhamisi huwa tuko na round table.
Kwenu Wakombozi, sije kawa ni kwenu nyumbani.
Tunakaa Wakombozi. Kwetu Wakombozi kila Alhamisi huwa tuko na round table. Kwa hivyo tukikaa pale tuongea kama mandugu sasa. Tumetoka kazi sasa. Tunaongea kama ndugu. Ukitaka mimi nifanikiwe ama ukitaka mimi nipite, niombee. Na nikipata ujue ni sawa sawa na wewe umepata. Si ati yule naye kila siku yuenda yeye tu. Hiyo roho ya hii si nzuri. Unajua tukiweka ile roho ya hii kama jamii ama kama nchi, hatuwezi endelea, hatuwezi kuwa na mafanikio. Sisi tutasema ukiona mwenzako ameenda ujue pia wewe umeenda, kwa sababu ile ni jina imeenda. Kama mimi kuja hapa leo sijakuja mimi, nimekuja na jina ya Wakombozi.
Na Wakombozi. Right. Kwa hivyo ubinafsi uwekwe kando.
Ubinafsi uweke kando. Ubinafsi ndio kitu kubwa ambayo inatuangusha. Kwanza hapa pwani hatupendani. Tutakapo, yani pindi tutakapopendana.
What do you mean? Nyinyi mko makabila 9, kwa nini msipendane? No, si kama kule kwetu tuko clans tofauti tofauti.
Well, mimi ni mkazi wa pwani lakini nimetoka Kiambu. Mimi nimekuja hapa kwa sababu nimekuja kutafuta. Sasa yani tukipendana upande wa Shadrack, kuna hii skit mimi siwezi, naona we utaweza, iplay we fanya. Ukipata we ni sawa sawa na mimi nimepata. Na ujue wewe ukipata hivyo waweza mwambia mwingine siku nyingine ukasema ah, mimi nimeshapata nyingi, acha pia nimchukue huyu mwingine. Tutakapoendeleza hiyo chain, mimi nikikusaidia wewe ukisaidia mwingine, definitely tutabadilika na tutakuwa na pwani nzuri sana.
Right. Bila shaka ni wasia huo wa kuhakikisha kwamba tunabadilisha taswira ya pwani pamoja na masuala ya sanaa na vijana hapa pwani, kuhakikisha kwamba kwa njia moja au nyingine pwani Kwa ujumla inasonga mbele. Ni maneno ya mgeni wangu ndani ya studio ambaye si mwingine ni naibu mwelekezi pale kwenye kikundi kile cha Wakombozi Youth ambao wanazungumzia masuala ya vijana, na yupo hapa kuzungumzia haswa ni kwa njia ipi ambao unaweza kujipatia kipato na ajira kupitia sanaa. Na hili swali nimelizungumza na nimeliuliza kama mara mingi, sanaa yalipa?
Sanaa yalipa pindi utakapovumilia, lakini ati wewe ukija na haraka.
Kwa hivyo mpaka tuweke pindi tutakapovumilia.
Ngoja nikwambie Shadrack, hakuna kitu yenye waweza, hata ukianza biashara kuna hasara na faida.
Ngoja kwanza, hapa Kenya sanaa yalipa?
Sanaa yalipa kivyangu mimi toka 2019 mpaka sasa hii imenilipa tena sana,
Imekulipa wewe?
imenilipa kwa sababu imekimu mahitaji yangu na ya familia yangu na ya community. Kwa sababu sisi pindi tunakapokwenda kama tumeitwa, tumeenda tukafanya kazi mahali, kuna shenye twatoa ya kukimu projects za community.
Right.
Kwa hivyo kwetu, yani kwetu sisi yalipa.
Sanaa yalipa.
Sasa mpaka tu ati sasa lazima upate sijui malaki, ile kidogo yenye wapata ambao ushukuru.
Bila shaka. Naona unsoma sijui ni Qur'an ama Biblia vizuri, masuala ya kushukuru haya. Lakini kuna vijana ambao pia wanajumuika pamoja kama vile nyinyi mmejumuika na wanaanza vitu ambavyo mnavifanya, lakini inaenda muda kidogo alafu unadidimia kwamba pengine tuliweza kujiunga tuweze kufanya sanaa lakini haiku materialize. Unahisi kwamba kwa nini vikundi vingi kama hivyo vyenu huwa havifanikiwi kuwa na muda mrefu?
Uvumilivu, mimi nitasema uvumilivu, kwa sababu najua kufanya kazi na vijana ni kitu ngumu sana, kwa sababu mimi nitakuwa na maoni yangu, wewe utakuwa na maoni yake, wewe utakuwa na maoni yake. Kwa hivyo wafaa tukifanya kazi kama vijana tuvumiliane, tujue kitambo tufike penye hawa wenzetu wamefika, yahitaji muda. Na pia tuweze leo tuenda kutembelea kina Shadrack, waweze kutupatia moja mbili, ni jinsi gani mtu aweza fanikiwa. Na ile yani hata pia waweza bisha kokote kule penye waweza ona huku kuna mwelekeo mzuri, cha twende tukabishe.
Right.
Yeah.
Kwa hivyo unasema kwamba zinaanguka kwa sababu ya ukosefu wa uvumilivu ba.
Hawavumiliani
Na uongozi wa kuongoza vikundi kama hivyo, how do we go about that?
katika uongozi. Mimi naweza sema kwa sababu kuna wengine pia kuheshimiana, naweza ongeza hapo kwa kuheshimiana, kwa sababu ukiangalia youth inafika mahali sijui saa zingine tutasema ni shetani ama ni nini mwenye wapitia hapo katikati. Tutakuwa tumepanga kitu fulani, tumekiongelelea vizuri, lakini kutotokezea yule mmoja ambaye atakuja atapinga. Atasema hii tusifanye hivi, hii tufanye hivi. Yeye ana muonekano wake.
Naam.
Tunaweza kumweka yule mtu chini tukamwambia hii tukifanya hivi itatoka vizuri. Kwa hivyo pindi tutakapoheshimiana na wale viongozi wataweza kufanya kazi kwa sawa. Viongozi tumekaa pamoja, tusiweze kujiamulia wenyewe. Basi kesho kesho ni activity. Tukae kesho tu plan kwa na activity, tuje huku kwa hao wenzetu members. Maonaje kesho tukiwa na activity? Wakisema kesho si hivi, tufanye siku nyingine, tuwaelewe. Kwa hivyo viongozi na members pia tuweze kuelewana.
Bila shaka. Right. Ndo trick mnatumia nyinyi kwenye choo chako hicho na wenzako.
Ndio trick tunatumia. Tena tunaitumia vizuri sana. Na pia tuweze kuweka zile sheria ambazo ziko pale tuzifuatilie. Kama mtu amekosea, wamwambia kama ni kwenda nyumbani aende arudi baada ya mwezi mmoja, utumie ile sheria inavyotakikana.
Very true.
Yeah.
Right. Nitakuuliza hivi, kuna ugumu gani wa kuwa kijana wa kike kwenye sanaa?
We, katika ugumu kwangu mimi,
Ama kwako wewe unaiona ni rahisi kuwa mwanadada kwenye sanaa? Maanake mimi nishaona visa vingi sana kina dada wakidhulumiwa hapa na pale, mambo ambayo yamezungumziwa sana, na ukizungumza na wale kina dada ambao wameventure kwenye sanaa watakwambia kwamba ni ugumu kiasi fulani. Sijui kwa upande wako, how did you manage kusonga mbele mpaka sasa hivi umefikia?
Kwa upande wangu mimi sanaa ni passion, ndo kila kitu kwangu. Sasa upande wa ugumu bado sijauona. Lakini ugumu wenye naweza sema ni pengine pale ambao uko na set saa 10 na sasa nyumbani penye sisi tuishi tunajua vichochoro vichochoro Kisauni nyumba nyingi. Sasa pengine hapo ndo naweza sema kuna ugumu, kwa sababu pia ukiangalia street lights kule hatujawekewa sana.
Kwa hivyo ugumu wako ni katika upande wako wa kunavigate mambo na jinsi utafanya.
Nitakavyofika kwenye set.
Lakini si maswala ati kwamba sijui producer ya kutaka mambo kama yale.
Once umegive, unajua kama hapa wewe uko kazini, si ndio? Ulikuja ukafanya interview, si ndio? Ama ulikuja kuja tu ukafanya interview.
Nilikuja nikafanya interview.
Sasa mimi nimepewa part, nikideliver venye yule yuataka, kama ni wa kuniajiri na ile ni fungu langu ataniajiri. Lakini akija mambo sijui oh lazima sijui upite na mimi ndo wingi, si lazima. Na kutoka ati si lazima basi nitoke hivyo, a a.
Mimi naamini kuwa wakati ukifika nitatoka.
Right. Kuna kina dada pale vijana ambao wana hofu hiyo ya kusema kwamba sanaa siku hizi it's a male dominated area na ni kwamba lazima mambo kama hayo yaweko. Unaweza washauri nini?
Mi chenye naweza waambia, wewe kama hiyo sanaa ni passion yako, kama sanaa ni kila kitu kwako, wewe fanya tu do you all your best. Do you venye wewe waona hivi nikifanya ndivyo nitafanikiwa. Akija akikwambia kitu producer, mwambie sitaki. Kuna sheria.
Utaki alafu uende zako nyumbani na script yako, itakuwa sio mfaidika vipi?
It's better niende nyumbani kuliko nitumie. Kisha nitumie alafu nitapata kazi ndio, lakini nitakuwa shanitumia. Nina faida gani sasa? Sina faida. Heri nikae nyumbani, lakini mimi ndo nakwambia, Mungu mwenyewe wakwambia wakati wake ndo wakati wa sawa.
Right.
Ukifika atakupa kama ni fungu lako. Kwa hivyo akikwambia mimi nakutaka ndo upate hii main character, mwambie tayari mimi sitaki, nashukuru. Rudi nyumbani, wakati wako ukifika utafika.
Right. Bila shaka tupo na wizara na idadi na idara tofauti tofauti ambayo inasimamia sanaa hapa nchini. Pengine unahisi pia wanajukumika kuhakikisha kwamba ulingo huu wa sanaa uko at par na mataifa mengine?
Naweza sema wanafanya, wanatia bidii, lakini si kama hizo nchi zingine venye wako. Huku kwetu tunatia bidii zaidi, kwa sababu ukiangalia kukiwa na vitu vyovyote katika serikali kuhusu mambo na kama arts nini, huwa wana post, na ni vizuri sisi vijana tuweze kufuatilia nani social media zao. Usingojee kuambiwa, maana zingine waweza pewa wrong information and the right information. Kwa hivyo sisi wale watatupatia information, je, sisi vijana tunajukumika? Nikipata ile information, nikiweza kuifuatilia na nikiweza kufikia mahali pasawa, mimi kama msanii naweza badilisha ile dhana ambayo iko.
Right.
Yeah.
Kwa hivyo unawapatia heko kwa kujaribu.
Wanajaribu.
Lawama yenye unaweza kuwaelekezea?
Lawama ni wafike huku kwenye grassroots level. Wasibase sana na huko juu, na pia waweze kutuwekea ma productions house huku, na kama tuna play zetu ama tuna series zetu tuweze kuwapelekea na waikague, na kama ina shida, kama tuseme mashida labda ni kamera, lakini kitu iko sawa, waweze kusaidia upande huo mwingine.
Right. Na katika kipindi hiki cha kampeni ambayo tunakwenda kuingia, bila shaka viongozi watazungumzia masuala ya sanaa pia. Utasikia kwambia kwamba sisi tutaweka studio ya vijana wakuja warekodi mziki, tutahakikisha kwamba tuko na production house, wale ambao wanataka kufanya filamu waweze kufanya. Ni mambo ambayo huwa mnaambiwa na time in time out, ikienda inapotea tu hivyo.
Hayo mambo yako na hayo huwa sisi pale Wakombozi tunasema ni maneno ya kuambiwa. Hatutaki kabisa kutenganishwa na mwanasiasa, kwa sababu mwanasiasa anaweza kuja, oh, mimi nataka mtu fulani, wewe uje, mimi nataka mtu fulani. Kwa hivyo tunaweza kuwapata mwanasiasa. Sisi ukija pale kwetu, kama wataka kuja kuongea na sisi, ni utuambie utafanyia nini vijana, na sisi tutuambie kwa mdomo tu,
Sio Wakombozi, si vijana wa Wakombozi peke yake.
si vijana Wakombozi. Sisi tunataka mwanasiasa akija tuite community nzima penye sisi tuko, maana sisi tuko tutugawe. Utatufanyia nini kama sisi vijana? Sisi kwa sasa hatutaki pesa yako. Sisi Wakombozi tuko sawa, wafanyie hawa vijana business empowerment, wapatie capital, watakuregeshea kama utawapatia na mkopo, biashara ikiendelea vizuri. Na pia wakija waje na kama mtu ambaye atatuelezea kuhusu ku apply kama hizi ajira funds, ndio ati ajira, not ajira, Uwezo funds, sawa, youth empowerment funds pia ngafu, watupatie mtu ambaye ataweza kutuonyesha jinsi gani tunaweza kuapply, kwa sababu sio wote ambao wana ile elimu. Kwa hivyo wakija pale wanasiasa waweze kutuelezea unaweza apply hii na hii katika ofisi hii na hii.
Bila shaka. Right. Kabla hatujamaliza lazima nitakuuliza some bit of personal questions kidogo hapa, manake lazima tuelewe kidogo nafasi yako wewe kama mkurugenzi pale kwenye kikundi kile ambacho unafanya kazi, na licha kwamba wewe pia ni mwanamke. Swali la kwanza laweza kuwa katika ulingo huu wa uongozi, wewe kama mwanamke katika ile kitengo ambacho unakifanya, waichukulia vipi wewe? Ni rahisi kwako pia kuongoza? Changamoto baadhi ya zile ambazo unazipitia pia ni zipi?
Kwangu mimi naweza sema ni rahisi kwa sababu nimejitolea katika
Wewe kwako kila kitu ni rahisi.
kila kitu. Unajua once ukisema ulimi ukikiri nao basi ni yani wewe itakuwa ngumu.
Tuondoe masuala ya maandiko hapa, tuzungumze real life situations.
Nakwambia real life situation, mimi kwangu mimi ni rahisi kwa sababu role model wangu mwenye ambaye wanamwangalia na kazi zenye wazifanya Salma Hemed,
Huo ndo nani exactly?
Deputy Executive Director wa Haki Afrika. Yule mwanamke hujitolea sana.
Naam.
Hujitolea sana. Kwa hivyo mimi huwa nakaa nikiangalia mwanamke shujaa kwangu, kwa sababu huwa nakaa naangalia kama huyu mama yuweza enda maandamano akaandamana ili mimi niweze kutetewa katika cases kama za GBV, kwa nini mimi nisiweze kutetea hawa ambao wako hapa Kisauni?
Kwa hivyo wasema ni mwanamke shupavu.
Kwa hivyo kwangu mimi kiupande wangu, na nashukuru sana Said Shaban kwa sababu amekuwa pale pia akinimenta.
Right.
Nilimkuta pale lakini yanisaidia kunimenta, na pia Ahmed Hassan anaweza kunimenta akaniambia ukienda hii njia ndio utakuwa umeenda njia ya sawa. Kwa hivyo kiupande wangu mimi ni rahisi kwa sababu niko na watu wa kunishikilia mkono na watu wa kunielezea njia ya kufuata.
Right. Na katika mazungumzo yenu na vijana pale nje, bila shaka pia pengine mkutana na kina mama na wazee, hawajai kukwambia wewe msichana ni mdogo sana, utatuambia nini?
Hiyo nayo napata. Hiyo napata sana tena sana. Naambiwa wewe bado ni mdogo, haujui maisha. Kwanza akajue maisha ndo uje, lakini pindi utakapomuongelesha
Unawajibu vipi ukiambiwa hujui maisha?
mimi huwa nawaambia sawa.
Wayajua kwanza maisha? Maanake kuna mtu pale tuangalia ni kama ataka kuelewa, wajua kweli maisha ama huyajui?
Mimi kiupande wangu naweza sema bado sijajua maisha vizuri kwa sababu bado niko kwetu. Ushanielewa? Si kama wewe wajilipia nyumba, mimi bado nalipiwa nyumba. Kwa hivyo ile pesa yangu naona ni yangu tu. Naweza tu saidia kidogo pale nyumbani yenye itabakia, na si kama wewe una matumizi mengi. Kwa hivyo mimi bado sijajua maisha vizuri. Lakini nikiangalia venye watu wanaishi pale nyumbani na naweza elewa maisha nini.
Wazaelewa.
Kwa sababu pale tunaweza ishi, kuna mtu ambaye kidogo klasi yake na yako haifanani, ama venye yeye waishi si kama venye mimi naishi.
Right.
Kwa hivyo sasa nikienda pale nikiambiwa kama na mtu akiniambia wewe hujui maisha, sasa nyingine huwa yani nasikia uchungu, lakini sasa namjibu ule mtu kwa uzuri. Mimi sawa, nimekubali bado ni mdogo, lakini nimepata mafunzo yenye naweza kukufundisha wewe na ukaelewa.
Right. Bila shaka kuna vijana pale nje ambao wanakutazama na wako na hofu ya kuingia katika masuala ya kuzungumzia mambo ya vijana mtaani, kujiunganisha na vikundi vya kuweza kuzungumzia mambo ambayo yanawaathiri pale kama jamii. Hofu hiyo wanaweza kuiondoa vipi?
Hiyo hofu mimi pia nilikuwa nayo, lakini kitambo iondoke yataka muda. Kwa sababu ukiangalia sawa, tunaweza fanya activity mtaani kama tulifanya moja pale Twatugawe San Siro. Vijana wanaweza kuja akakwambia wewe watupeana wewe. Sasa ni ile yani wewe mwenyewe yani ukuwe na ule moyo, sawa, nimeamua kufanya hii kitu, nikifanya ikitokea matunda mazuri sawa, yakitokea mabaya nitang'ang'ana ile yawe mazuri. Ile hofu mtu huwa nayo wakati yani ata lose hope, ataona nikifanya hivi kumbe naweza kuja fatwa usiku nikapigwa.
Right.
Lakini ukiongea na wale vijana vizuri, kwanza mimi nashukuru sana kwa sababu ukiangalia huwa nachukua, mimi ni mtoto wa kike, naweza ongea na mvulana na akanielewa.
Kirahisi rahisi.
Hiyo ni advantage sana kwetu.
Ongea na mvulana ama mwanaume? Unajua kuna mvulana na mwanaume. Those are two different people.
Kijana sawa, mwanamume ama kijana wa pale mtaani, naweza ongea naye na akanielewa. Si sawa na venye wewe utaenda kumapproach, mimi nitamapproach differently na ataelewa.
Which difference? What's the difference hapo sasa? Unatumia nini exactly?
Okay, sawa. Kuna venye wewe waweza mfuata ukamfuata, oe brother vipi, venye unavyoenda si vizuri. Lakini sasa mimi nikienda, nitaenda nitamsalimia, hata naweza mwambia tuende zetu hivi. Ataona sasa sijua vile watu wanapenda ule mapi, ninatembea na msichana bana, sijawahi tembea na msichana, atakubali kunifuata. So tukienda katikati ya njia tunaendelea kuongea, namwambia hivi venye unavyoenda si vizuri, unaweza kufuata hii njia na ukawa sawa, na polisi si adui yako, tunaweza fanya kazi pamoja, na wewe ukinisaidia tunaweza badilisha. So after hapo tunafanya exchange ya namba na kazi inaendelea, tunafanya kazi pamoja.
Right. Alafu tunasema bango la lodi. Na kuna kisa fulani, polisi alikuwa ni polisi, alikwenda kwenye runinga nyingine akihojiwa akasema kwamba nilishika mtu akanipenda. Vishai kupata vitu kama hivyo kwamba ulishauri mtu na akakupenda?
Hiyo nayo lazima upate katika mtaa. Hiyo nimepata sana, lakini mimi naamini kuwa kuna love na lust. Sasa aweza kuwa yeye matamanio tu. So mimi nakupenda, sawa basi nitakujibu. Akinipigia simu nitashika message, lazima nita reply, lakini mwenyewe najua ni nini chenye nataka na malengo yangu katika jamii.
Right.
Unajua sisi huwa tuna uwezo, sisi wanawake. Naweza kukutumia na wewe usijue. Utaniambia nakupenda, basi sawa, pia mimi nakupenda, basi tufanye hivi pamoja ili tuweze kuhakikisha tumebadilisha jamii yetu, na utakubali. Na mimi nikishamaliza madhumuni yangu yenye nilikuwa nataka kufanya, nitakuongelesha nikwambie basi mimi labda niko na mtu ama mimi siko tayari.
Right. Right. Kwa hivyo nitumie kwanza alafu ndio uje ufunguke baadaye.
Iwapo wangetaka kuwa part and parcel ya Wakombozi, wanaopata wapi na pengine mitandao yenu?
Okay, so ukitaka kuwa part and parcel ya Wakombozi waweza tupata katika Instagram at Wakombozi Arts Youth Community Based Organization, pia Facebook at Wakombozi Arts Youth Community Based Organization, Twitter pia at WAYG CBO, na pia waweza tupata katika 07 20 26 25 48. Yeah, ama ufike pale Mlaleo. Ukifika tu Mlaleo ukiulizia Wakombozi iko wapi utaonyeshwa, kwa sababu sisi ofisi yetu iko kando na mama mtaa. Nyumba ya mama mtaa, ofisi ya mama mtaa iko hapo na sisi pia tuko hapo.
Right. Bila shaka iwapo mpenzi mtazamaji ungependa kujumuika na vijana hawa kutoka Kisauni kule ambao wanabadilisha haswa mitaa yao hususan pale Toa Tugawe. Mimi mwenyewe niliweza kuzuru eneo hilo, limeweza kubadilika kwa kiwango kikubwa. Basi unaweza kuwasiliana nasi, alafu zile nambari zote na pamoja na mitandao yao ya kijamii ambazo amezitaja zitakuwa zinakufikia na utaweza kujumuika nao kwa njia moja au nyingine. Mwisho kabisa, Alphama, pengine pia pengine ungependa kutoa wazo kwa wahisani na mambo kama yale.
Ningependa kuambia kuwa wafike, chenye mimi nalilia ni huku chini, kwa sababu watu wana lose hope sana, vijana kwanza. Wakiona ndani ya mwaka sijafanikiwa, ama ndani ya miaka 2 sijafanikiwa, malengo yangu yenye nataka kusema sina mtu wa kumwambia, huwa yuona acha niache nirudi penye nilikuwa. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anatupenda sisi kama vijana ama anataka sisi vijana tuweze kufanikiwa, basi waweze kutushika mkono na zaidi waweze kutupatia business empowerment. Hicho ndio chenye naweza lilia, kwa sababu ukisema wangoja kuajiriwa kwa kiti cha kuzunguka utangoja sana. Waweze kuja kutupatia hizo business empowerment, waweze kuja kutufungua akili ni jinsi gani sisi vijana tunaweza kujikimu kimaisha.
Right.
Yeah.
Bila shaka umenikumbusha sasa, naelewa kwa nini hapo ofisini vile viti vyetu vya kuzunguka tulibadilishiwa tukaletewa vingine. Lakini kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sisi hatuna la ziada ila kufunga rasmi mjadala wetu siku ya leo. Asante sana kwa muda wako, asante sana pia mgeni wangu kwa kuja. We wish you all the best going forward, na tunatarajia kwamba ya malengo yenu yataweza kuwafikiwa pale nje, na pia wenzangu hapa ndani wataweza kuwa part and parcel ya Wakombozi.
Nashukuru. Tutafurahi sana wakiwa part and parcel.
Right. Lakini kutoka kwangu mimi sina la ziada. Asante sana pia mpiga picha wangu Sami Lubanga akisaidiwa na Joseph Kwach pamoja na Joseph Kialo na wale wote wamesaidia kutayarisha set hapa, pamoja na pia wapishi wetu wa chai, na pia tuliambiwa kwamba kuweze kuwa na vitobosha ili tuweze kutoa yale maneno ya Kiswahili vizuri. Sijui ni vitobosha ama matobosha, whatever.
Matobosha.
Lakini tuweze kufanya hivi tena kesho, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kutakia siku njema sawia na utazamaji mwema. Jina langu litasalia kuwa Shadrack Ogega. Goodbye.
Wewe nawe matobosha.
BOSS TV, where inspiration strikes.